Hapa KMC Complex, dimba la halmashauri ya KMC, na hapa ndipo nyumbani kwa Simba Sports. Niko na shabiki wa Simba kama unavyomuona, kichwani ana bendera ya timu ya taifa. Habari yako ndugu?
Fresh brother, mambo vipi?
Safi. Tarehe 25 bwana na mtani. Mtani ambaye anasema bwana anafanya mazoezi kwa ajili ya mechi ya tarehe 25.
E bwana, mimi gemu yangu ya mwisho ni leo tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2025, ligi ya NBC msimu huu. Hii ndo gemu yangu ya mwisho na ndo siku ya kuagana na wachezaji nikiwa nyumbani. Msininukuu vibaya, nikiwa nyumbani.
Mbona kama mmekata tamaa kwamba hamtaki kuonana na kukutana kabisa na Young Africans katika duru hili la pili?
Tunazungumzia gemu ya leo, tunacheza na Kagera Sugar. Baada ya hii kumalizika ndo tutazungumzia hayo mengine yanayoendelea.
Lakini binafsi yako, watu waende uwanjani au muendelee kushikilia msimamo kama alivyoshikilia Yanga?
Tuko KMC tunacheza na Kagera Sugar.
Hapo hapo kwenye Kagera hapo sasa. Kagera Sukari ameshuka daraja. Miongoni mwa timu ambazo zikiwa Simba akikutana nazo lazima ajipange kisawasawa. Unafikiri inaweza kuwa ndo nafasi nzuri ama inamrahisishia Simba kucheza leo dhidi ya Kagera?
Kagera ni timu bora, ni bora bora sana, na tunafahamu kwamba tunapokutana naye tunapata matokeo kwa shida. Hivyo basi hata japokuwa wameshashuka daraja, ninachokiamini wachezaji wao watakuja kucheza kwa nguvu zote ili waweze kujionyesha kwenye timu nyingine, angalau waweze kupata nafasi ya kuweza kwenda kuendelea kutumika katika ligi ya NBC. Hivyo sio mchezo, hautakuwa mrahisi, utakuwa ni mchezo mgumu sana, lakini ninaamini mwalimu mwangu kwa kikosi alichokipanga, tutaenda kupata matokeo. Na nachowaomba Kagera wacheze mpira, wacheze mpira ili tufurahie kuona mpira mzuri ukichezeka. Kwa sababu kuna wakati unakuta tunacheza lakini timu pinzani inacheza mpira ambao sio rafiki, ambao inapelekea mpaka sisi mashabiki tunapatwa na hasira. Lakini ninawaomba wacheze mpira mzuri, na mwalimu au refa aliyepangiwa kuchezesha mchezo huu basi aweze kuchezesha mpira wa fair, tuweze kuangalia mpira mzuri, tuweze kufurahia. Yeah.
Kwa namna ambavyo umeitazama ligi yetu, Ligi Kuu Tanzania katika msimu wa 2024-25, na kwa namna ambavyo umekitazama kikosi cha Simba Sports Club na kwa namna ambavyo umekitazama kikosi cha Young Africans, unafikiri ni mchezaji gani pale kutoka Yanga unasema huu tukimchukua msimu ujao Simba itakuwa ya moto kweli kweli?
Wachezaji wa Simba, wachezaji wangu wote ni bora. Yeah.
Kwamba utamani mchezaji yoyote kutoka Young Africans?
Wachezaji wangu ni bora Simba Sports Club.
Kutoka timu zingine, kwa namna ambavyo umeitazama Simba usema huyo akija pale akiongezea kitu, kuna kitu tutapata.
Hao watazungumziwa na mashabiki wao. Mimi nazungumzia wachezaji wangu mimi wa Simba Sports Club.
Kila ambacho ulikitarajia kipata kutoka kwao msimu huu?
Yeah, of course nilichokitarajia nimekipata kwa asilimia kubwa sana, na ndio maana Simba kila inapocheza mchezo ukiisha maneno yanakuwa ni mengi sana mtaani. Kwa nini? Kwa sababu ya performance yao, ubora wa mchezaji mmoja mmoja, wanatuonyesha kweli wamekuja kutumikia Simba Sport Club. Lakini pia ninaamini kwa msimu utakaoanza, niombe bodi ya ligi na TFF waangalie vizuri au marefari wanaokuja kuchezesha hii michezo kabla hawajapewa ridhaa ya kuja kuchezesha, basi wapewe mafunzo na elimu ya kuweza kusimamia zile kanuni 17 za mchezo ili tuweze kuilifurahia mpira wetu wa miguu Tanzania. Yaani kiukweli kuna wakati mwamuzi anazidiwa. Kwa hiyo akishazidiwa mwisho wa siku mchezo unakuwa ni mbaya. Kwa hiyo wawape elimu kabla ya mashindano kuanza ya msimu 2025-26 ili tufurahie mchezo wetu wa miguu.
Bwana, kila la heri, tutakutana baada ya dakika 90 dhidi ya Kagera.
Leo tunashinda, tunashinda.
Ni mazoezi.
Kwa kishindo. Tunashinda brother. Tunaenda kuhitimisha. Leo ndo tunahitimisha. Tunahitimisha.
Sawa.
24-25 baba.
Shukrani.
Ubaya ubwela. Asante.